Kwa wale ambao hawakufahamu, wewe bila shaka ni mtu mzito sana na una vyeo vyako hapa mjini. Ningependa kwanza ujitambulishe kwa jina lako mwenyewe.
Kwa jina naitwa Victor Moshi. Mimi ni CEO wa ZTV Online. Yaani kama mkurugenzi mtendaji kwa Kiswahili. Unajua wengine wanaweza kusema CEO ni nani, lakini kama ni mkurugenzi mtendaji wa ZTV Online.
Okay, CEO wa ZTV Online. Ina maana mwaka 2022 kuna mambo mengi mmeyafanya katika akaunti zenu Instagram, YouTube, Facebook, Twitter, mpaka TikTok. Sasa mwaka 2023 tutegemee nini kama watazamaji na wafuatiliaji wa ZTV Online?
Kwanza nimshukuru Mungu, mwaka 2022 umekuwa ni mwaka wa baraka kwetu, umekuwa ni mwaka ambao umefungua dunia kwa upande wetu, umekuwa ni mwaka ambao tumepata fame kubwa sana. At least tunasema kwamba angalau basi watu wanatufahamu. Unajua? Kwa sababu unajua kazi hizi za media ni kazi ambazo zinahitaji creativity. Na kama ni creativity inabidi ufanye creativity kweli kweli ili watu waone kama kweli unafanya kazi ya nini? Kazi ya media. Kwa hiyo tumshukuru Mungu mwaka 2022 tumeanza salama toka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 mpaka sasa hivi tunapokwenda kumaliza mwaka. Tumshukuru Mungu sana. Mwaka 2023 kwa kweli tutegemee makubwa. Ninachopenda kuambia ni kwamba tumekuja na mikakati mingi ambayo itafanya ZTV ionekane kubwa zaidi. Unajua sisi tunahabarisha umma. Kama unahabarisha umma ina maana inabidi utoe kitu ambacho kitakuwa kina mvuto kwa watu, kina relate na jamii ambayo inakufuatilia. As long as ni media, kwa hiyo inatakiwa kuwa na vitu vingi vya kuonyesha kama ni creativity. Kwa hiyo tunachopenda kuambia mafans wetu wategemee vitu vikubwa. Kuna vipindi mbalimbali ama program mbalimbali za ZTV zitakuwa zinakuja kwa mwaka 2023. Kwa hiyo mimi naomba wazipokee na zitakuwa zinatija kwa jamii. Na mambo mengi sana tumeyapanga hususan kwenye masuala ya entertainment, michezo. Tumepanua wigo mkubwa sana sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ukiangalia hata kwenye utoaji wa matukio tumekuwa tunasafiri kwenda sehemu mbalimbali. Inaweza katokea mechi sehemu fulani tukawepo. Unaona matukio mbalimbali, event mbalimbali tumekuwa tukishiriki. Kwa hiyo mwaka 2023 ni mwaka ambao tunapanga kufanya media kiukubwa zaidi tulivyofanya sasa hivi. Kwa hiyo ni hayo tu.
Kama CEO wa ZTV Online, nimekuwa nikipitia maoni mengi ya watazamaji na wafuatiliaji wa ZTV Online. Wananiambia kwamba katika media yako kumekosekana gender balance, yani hatujapata jinsia ya kike. Unalizungumziaje kwa mwaka 2023?
Ni kweli tuna uhaba wa jinsia ya kike kwenye media yetu, lakini mwaka 2023 tunapanga kushirikiana na jinsia ya kike. Tunatamani tuwe na presenter wa kike, lakini unajua kila kitu ni mipango. Huwezi ukafanya kitu tu unakurupuka from nowhere. Lazima ukae uangalie nani ambaye anaweza kafiti katika sehemu fulani. Of course kuna watu ambao wanapenda kufanya kazi na sisi kila siku, lakini mambo yanahitaji muda. Inahitaji muda, muda ukifika basi kila kitu kitakuwa wazi. Lakini tunatumai 2023 watu wanaweza wakaona kuna sura ya kike katika ZTV. Tunatamani kupata presenter wa kike mwenye uwezo, mwenye utashi na ubora wa kufanya kazi ya uandishi. Anachopenda kuambia ni kwamba yani sisi tunatoa habari, tunatoa update mbalimbali za habari. Kwa hiyo wakae karibu na ZTV, watufuatilie zaidi na zaidi, kwa sababu matukio yamekuwa yakipandishwa kila siku kwenye akaunti zetu mbalimbali, Instagram, YouTube, Facebook pamoja na Twitter. Kwa hiyo bila kusahau TikTok. Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwaambia ni kwamba wawe karibu na sisi, wazidi kutufuatilia. Update zote za mechi ya Simba na KMC watazipata kupitia ZTV. Kwa hiyo na interview mbalimbali za makocha, za mashabiki, za watu maarufu, za maafisa habari, basi zote zitakuwa ZTV. Hiyo haina kuficha.